Kuna taarifa kwamba ndege ya Air Tanzania ambayo inakwenda Afrika Kusini imezuiliwa nchini humo. Hii ni taarifa kwa umma ambayo imetolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na kusainiwa na Dr. Leonard M. Chamuriho akiwa ni katibu mkuu wa wizara hiyo. Ameandika, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza kwa abiria wa shirika la ndege la Tanzania ATCL waliokuwa wasafiri leo kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Oliver Tambo jijini Johannesburg, Afrika Kusini kuja Dar es Salaam kufuatia ndege hiyo kushindwa kufanya safari kama ilivyopangwa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo serikali imepokea kutoka kwa balozi wetu nchini Afrika Kusini, ndege hiyo imezuiwa kwa amri ya Mahakama Kuu ya Gauteng, Johannesburg. Serikali kupitia ofisi ya Mwanasheria Mkuu inafuatilia suala hilo ili ndege hiyo iachiwe mara moja na kuendelea na safari zake kama kawaida. Sasa bado serikali inafuatilia kutaka kujua nini hasa sababu ya mahakama hii kuizuia ndege ya Air Tanzania isisafiri kutoka Johannesburg kuja Dar es Salaam. Taarifa ambayo wao wenyewe bila shaka wakishapata majibu watakuja tena kutuambia nini kilichotokea, lakini hiyo ndio taarifa iliyokuwepo. Kwa hiyo abiria ambao walikuwa waje leo kutoka Johannesburg na ndege hii ya Air Tanzania hawajaweza kuja kwa sababu mahakama hii imeamuru ama imeizuia ndege hiyo isiruke. Sijui nini kimetokea. Tutakapopata taarifa ya sababu kwa nini imezuiliwa, basi tutakujuza. Kwa sasa ni hayo.